Leo ni tarehe 20 mwezi wa kwanza 2023. Of course ni siku ya Ijumaa, na kama ilivyokuwa au kama walivyotu promise kwamba siku ya Ijumaa wataachia project yao nyingine. Project yao of course ni ya mapiano, kwa sababu tayari walishaliweka wazi hilo swala kwamba watakuja na project ya mapiano. Of course ni wasanii kutoka Konde Music Worldwide. Hapa namzungumzia Harmonize pamoja na Ibraah and Rasmi siku ya leo ambayo ni siku ya Ijumaa, ikiwa ni dakika chache zimepita, project hiyo imetoka, ipo kwenye digital platform za kusikilizia muziki na za kupakua muziki. Sarafina Tunapendeza imetoka ya kwake Harmonize feature, I mean Ibraah featuring Harmonize, right? Sababu ni Ibraah akamshirikisha Harmonize.
Ndio.
Yes, ni amapiano ambayo haijazungumzia kile ambacho kilileta mtafaruku siku kadhaa zilizopita. Yes, and watu tulikuwa tunasubiria kwamba tuone amapiano itakuwa vipi, na hata kuna wengine tulikuwa tunafikiria kwamba huenda ikawa ni amapiano ambayo itakuwa inazungumzia pombe, na ndio maana akaamua kuleta mizozo kama ya pombe kutengeneza active fulani, lakini kumbe alichokuwa amekisema alikuwa amekimaanisha, amekuja na amapiano ambayo haizungumzii kabisa masuala ya pombe,
Sawa, lakini mimi nilijua labda atakuja kuzungumzia vimbunga vya Puerto Rico. Ndio kitu cha ajabu, mapenzi si kila kitu kila siku yanaimbwa. Kuna ngoma, yani asubuhi mpaka jioni ngoma gani unaisikia haizungumzii na nilio?
mapenzi.
Mapenzi ni kitu cha kawaida cha kila siku. Sema alifanya hivyo ili kuchukua attention ya watu, lakini ni bonge moja la track.
Yes, ni ngoma kali.
Truth to be told.
Nafikiri kwamba labda ametarget Valentine. Ameona labda kipindi kinachofuata ni kipindi cha mahusiano, that's why akaja.
Bana, mapiano sio ngoma za romantic. Trust me, yani ni ngoma za kuruka. Wewe yani unaelezea mapenzi yako unaruka ruka. Mapenzi yanaelezewa taratibu mzee wangu.
Sasa kama unapata nafasi ya kuisikiliza, yani kuna mbona kama kuna kitu fulani ambacho watu mnaweza ukakaa ukasikiliza na
Kuna kitu chochote wanataka turuke nayo tu hiyo. Sema ukienda club labda hii ngoma ni kali sana. The way Harmonize amepita, the way Ibraah amepiga chorus, umeniambia chorus kali sana, si ndio?
Chorus ni kali, yes.
Lakini sio kwamba ni ngoma mpya au ni ngoma ya kusema yes, these guys wamefanya kitu kikubwa. No, kufanya kitu kikubwa as usual, hakuna kitu kipya walichokifanya. Hiyo amapiano wanaimba mapenzi kama kawaida. Wangezungumzia labda mvua ya kimbunga iliyopiga jana. Hivi ulikuwa jana ulikuwa Sinza wewe? Kuna mvua fulani ilipiga Sinza jana.
Sikuwa.
Wangeizungumzia ile sawa. Na penyewe ngoma imeandaliwa kabla hata ya ile mvua, au vimbunga Maria huko vinavyopiga huko Puerto Rico, wapi sijui, yani majanga majanga, ingekuwa kitu kipya.
Puerto Rico.
Lakini they talking about music, I mean about love, which is very normal, very more than normal.
Mbona kama Sarafina ni kama hiyo hiyo umekazania ni kwamba
Did I say it's a bad song? Na nimesema ni ngoma kali, na sio kwa sababu naogopa kusema ni ngoma mbaya ndio nasema ngoma kali, na ni ngoma kali
I mean kwamba nafikiria kwamba Sarafina walikuwa una expect kitu cha tofauti zaidi ya pombe na mapenzi.
kwa sababu yani it's nonsense kuja kusema wanaimba pombe, wanaimba pombe, which is wewe mwenyewe amesema, kama unakumbuka alisema wenzetu piano lao linasikilizwa kwa sababu wanaimba vitu tofauti, utafutaje lele. I thought anaimba vitu kama hivyo au anaimba vitu kama hivyo. Mapenzi bro, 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 bro. I excuse you. Mapenzi ni normal, yani very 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 normal. Yani kama ameimba very very normal.
Ni kawaida.
Ila angeimba kitu fulani cha tofauti ambacho labda hatujamzoea. Si huyu ametoka kutuachia msalaba wake ndaubeba. Sijui nini ile ngoma inaitwaje? Ile na Feza Kesi wote.
Nini ule tuziko wote ni mapenzi, of course ni mfululizo wa mapenzi, mapenzi, yeah.
Wote. Au kama hii ngoma angekuwa amekuja kuachia naniliu. Amekuja kuachia kwa mfumo, wangeachia kwa mfumo wa piano, kwa mfumo wa mapiano, ile idea yake ya best friend. Unajua ile ni idea kali sana.
Yeah.
Unajua watu wamezoea kuwaimbia wapenzi wao na ni au hayo ndo angekuwa mapenzi ya hivyo, anazungumzia mapenzi ya marafiki. Ningesema kweli hii ngoma alikuwa na haki ya kusema, lakini mapenzi yale yale baby nakupenda tunaendana. Tena kuna sehemu kanipigia lyrics za zamani eti nikilala na kuota kweli Harmonize. Yaani leo unatuimbia nikilala na kuota. Aha, we Harmonize we. Ila ni ngoma kali, sio kwa ubaya.
Ngoma kali, yes. Yeah.
Ni ngoma kali, ila najaribu kusema kwa ile tension ambayo alikuwa anaitaka.
Kwa hiyo tension of course, yani unachojaribu kusema kwamba tension ilikuwa ni kubwa sana kuliko ambacho kimetoka, japo si kibaya.
Kilichotoka ni kikubwa, ni kizuri. Lakini ninachoshangaa kimeimba yale yale tunayoyasikiaga siku zote. Mapenzi bro, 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 we talking about love. Again? Umewahi sikia mtu anasema again?
Yani kwamba it's too much again.
Again?
Lakini angekuja na kitu tofauti kama Best Friend ni moja kati ya ngoma ambazo labda watu hawajazizingatia, lakini idea yake, unajua mimi mwenyewe nilimzoea Harmonize kwa upande wa mapenzi haya, baby nakupenda, twende Tandahimba nikakutambulisha, unajua zile.
Na ni idea ni kali sana.
Lakini ile ngoma nimeisikia, sikuwahi kujua, na nakumbuka nilisikia kipindi kile niko Mbeya. Kuna mtu alikuwa anaipiga sana hiyo ngoma na mpaka mwenyewe nilikuwa naimba, lakini I never thought kwamba ile ngoma anamuimbia rafiki. Siku ile video ilivyotoka tukawa tunaiangalia na Ricky hapa. Kuiangalia sasa nikaona kwenye simu kuna sehemu mtu anasema nisipokuona sijui hata simu tutaongea kwenye simu. Sasa naona ni mwanaume na mwanaume wanaongea, nikasema Ricky, hapa director kakosea au imekuwaje? Mbona mwanaume kwa mwanaume wanaongea? Sasa nika concentrate. Ina maana video ndio imenisaidia. Kumbe anamwimbia rafiki. You understand? Oh, nikaza man, Harmonize amecheza. Yaani niliona ni idea, bonge moja la idea na hawajazungumzia watu. Lakini ni moja kati ya idea kali kuwahi kutokea.
Idea kali sana.
Sio yeye wa kwanza kumwimbia best friend wake, au niseme sio yeye wa kwanza kutupa content ya urafiki kwenye ngoma zake, lakini kwa mara ya kwanza Harmonize amefanya kitu ambacho kimenishtua. Asipojisifia yeye ni Teacher Konde, basi atajisifia yeye ni CEO wa Konde Gang, basi atajisifia yeye atabeba misalaba ya wapenzi wake. Unajua zile, lakini kuja na idea ya best friend, oh my God.
Yes.
Na kilicho ni full, nikajua ile ngoma ni ya mapenzi. Alikuwa anamuita Kajala my best friend, na kipindi kile ndo wamerudiana. Kwa hiyo mimi nikawa najua ya mapenzi, unaona sasa. Yaani bila mimi kuwa mzingatiaji wa video nisingejuaga kama ile ngoma ni anamwimbia rafiki yake.
Kaimbiwa rafiki.
Lakini sasa ndo nachojaribu kukwambia, kama hii ngoma walioiachia leo wangekuja na hiyo idea la piano anamwimbia rafiki yake, rafiki yangu den den den, unajua piano linavolia, mimi sijui vizuri.
Wangetisha.
Wangetisha, ningesema kile walichokuwa wanakizungumza kweli wameonyesha utofauti huku, lakini piano la mapenzi again? Oh yeah, excuse you.
Moja kati ya vitu ambavyo mimi nimevipenda kwenye hii project yao ni wametumia maneno ambayo sio magumu sana.
Okay.
Yaani maneno fulani ambayo watu wanaweza wakaimbiana. So kwa upande wao mimi naona kama wamecheza kama Pele, sijajua kwa upande wako.
Mimi nawaamini sana vijana wa Kimakonde hawa. Nawaamini, wana imani yangu kubwa tu. Lakini sasa hiyo tension, sijui kama ni tension, kwa sababu mimi Harmonize namjua kwenye biashara zake atakagi utani. Yaani atafanya lolote ili mradi lifike masikioni kwa watu.
Jambo liende.
Sasa hapo ndo narudi pale Makonde again, tena again ya kinyonge again, mapenzi again.
Again.
Makonde tuache kwanza.
Nafikiri Sarafina umepata nafasi au uliweza kusikiliza project ambayo waliwahi kufanyaga ile ya Pombe, walishirikiana pamoja, of course ilikuwa ni ya mapiano. Kama unaikumbuka vizuri, tunaitofautisha vipi na hiki ambacho wamekuja kukifanya tena? I mean katika upande wa kutengeneza lyrics, I mean mistari mizuri, muziki mzuri.
Sidhani kama kuna tofauti sana, kwa sababu ili mimi na wewe tutengeneze kitu kizuri lazima tupeane story, yani tu share.
To share.
Tujenge chemistry nzuri, sisi tuwe na ukaribu, tujuane. Harmonize anamjua Ibraah, Ibraah anamjua Harmonize. Yani ni watu ambao wako karibu.
Wapo karibu.
Na nafikiri favorite, kama ambavyo Harmonize ni favorite kwa Diamond Platnumz, ndivyo ambavyo Ibraah ni favorite kwa Diamond Platnumz.
Kwa Harmonize.
Subiri, subiri, naona watu wananitukana. Subiri. Nichomaanisha hiki hapa. Diamond alijisifia kwamba yeye, no, tuelewane kwanza. Yaani atajisifia au anajisifia au alianza kujisifia kama yeye ni msaada kwa wengine baada ya kumsaidia Harmonize. Kwa sababu yeye ndo msanii wa kwanza wa kumwaminisha Diamond kwamba anaweza kumtoa msanii mwingine kupitia usanii wake.
Harmonize, yes.
Kwa Harmonize ni hivyo pia, kwamba Ibraah ni favorite wake, ni firstborn. Firstborn ni mzazi pia, unajua eh? Anajisifia kama yeye anaweza kutoa msanii mwingine au alijua uwezo wake wa kumsimamia mwingine baada ya kumsimamia Ibraah. Ibraah ni firstborn wa Harmonize kama ambavyo Harmonize ni firstborn wa Diamond Platnumz. Na 80% kwamba Diamond anapenda sana anachokifanya Harmonize kwa sababu yeye ndo kampa hiyo njia.
Yes.
Unajua, ili mtoto wako aonekane ni mzuri, ili wewe uonekane mzuri, tunamwangalia mtoto wako kwamba umemlea vizuri bana. Kwa kweli ili bomu Diamond alitutengenezea linatulipukia huku Kwenye ma attention anayotengeneza.
Alilipika yeye mwenyewe.
Kwa kama ambavyo Diamond anapenda mafanikio ya Harmonize, kwa sababu sifa zote ni kwake. Na mimi huwa nahakikisha kabisa na mlink Harmonize na Diamond kama kumrecognize Diamond kama ndio aliompa ufunguo wa hiki anachokimiliki sasa hivi Harmonize. Ndivyo hivyo hizi link nitatoa kwa Harmonize na Ibraah, kwa sababu Ibraah huyo anayetuletea jeuri ya kufanya ngoma kali ni yeye ambaye amemleta kwenye ramani. Sifa zote ni kwa Harmonize, sifa zote ni kwa Mungu actually, lakini kupitia Harmonize.
Kupitia Harmonize.
Na sifa zote ni kwa Mungu kupitia Diamond Platnumz.
Kupitia Diamond Platnumz. Kama bado hujasikiliza track project mpya ya Ibraah featuring Harmonize, nenda kwenye digital platform za kupakua na kusikiliza muziki. Project tayari imetoka, Ibraah featuring Harmonize, inaitwa Tunapendeza AMAPIANO, ambayo inazungumzia masuala ya kimapenzi. Of course wametumia maneno mepesi sana ambayo mtu yoyote anaweza akaimba, mtoto, mtu mzima, yoyote anaweza akaimba. Na of course ni maneno ambayo hata ukienda kwenye Instagram ya Harmonize, ameweka pale caption ndefu ambayo tafasiri yake ni kwamba ni wimbo ambao uko special kwa ajili ya msimu unaokuja ambao ni msimu wa Valentine, msimu wa mapenzi.
Ah, yeah.